Watumishi wa Mungu wote na watakatifu wote wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Leo moja kwa moja nasikia msukumo kabisa wa kuwaambia wote ambao mnanisikia, watumishi wa Mungu, tuliandae kanisa la Kristo kwa ajili ya kunyakuliwa. Tuliandae kanisa la Yesu kwa ajili ya kuingia mbinguni. Kwa nyakati ambazo tuko, watu hawataki kuambiwa ukweli. Watumishi wa Mungu, nini kwa nini hamtakiwi kuchukiana? Mnatakiwa kwanza mpendane, kwa sababu upendo unastiri wingi wa dhambi. Toka nimeanza kufundisha kwa habari ya unyakuo, kwa habari ya siku hizi za mwisho, na watumishi wengine wanaofundisha ni wengi sana wanaofundisha hizi habari, na mimi nawafuatilia. Naona kabisa baadhi ya watumishi wa Mungu ambao ni watumishi wa Mungu na majina yao kabisa yameandikwa pasta, wanawatukana. Hivi inawezekanaje mtumishi wa Mungu wewe kinywa chako kitukane, unaandika unamtukana mtumishi mwenzako wa Mungu anayehubiri habari njema za Yesu Kristo? Yaani hiyo jambo linawezekana vipi? Kwa nini injili inapohubiriwa, kwa nini kikuchoma? Kwa nini usikubali kugeuka? Watumishi wa Mungu wote ambao mnanisikiliza, ngoja niwaambieni ukweli. Sisi wote ni watumishi wa Mungu. Ngoja niwaambieni ukweli. Ni heri mimi nikwambie ukweli wa neno la Mungu, uumie na unichukie, lakini nisiende kudaiwa mbinguni kwa sababu sikukwambia ukweli. Ni heri nikakwambia ukweli, nikakuhubiria ukweli, nikakwambia ukweli, kuliko nikakutia moyo, nikakudanganya, nikakutabiria vitu ambavyo havipo au vipo, mwisho wa siku upate faida yoyote ya kuingia mbinguni. Kutendewa muujiza ni haki yako, Mungu kukujibu maombi yako ni haki yako, lakini usalama wa roho yako baada ya hayo mambo yote utakuwa wapi? Hilo ndo jambo la kujiuliza sasa. Kwa hiyo hicho ndio kinachotakiwa kifanyike. Kwa hiyo sasa napokuambia hizi habari hizi za kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili, watu hawataki kuambia watu ukweli, ndugu yangu. Ukiangalia ibada nyingi zinazofanyika sasa hivi, nyimbo nyingi zinazoimbwa ni nyimbo ambazo hazina utukufu wowote, hazina mafuta ya Roho Mtakatifu. Ni nyimbo ambazo hazina utukufu. Yaani watu tunaimba ili mradi tunaimba, nyimbo hazina matokeo yoyote. Turudi katika utakatifu, nyimbo ziwe na utakatifu, nyimbo ziwe na msingi wa neno, nyimbo ziwe na mafuta ya Roho Mtakatifu. Watu hawaombi, watu hawaombi, hawaombei huduma zao. Nyakati ambazo tupo, sio kila mtu atakwambia ukweli. Makanisa yamekaa kama biashara, watu wanaonekana wanafanya biashara. Kwa nini tusiwaambie watu ukweli? Tusiwaambie watu dhambi ni mbaya, tusiwaambie watu dhambi inaua, dhambi inagharimu maisha ya mtu. Leo hii kufanya dhambi ni raha. Subiri matokeo ya hiyo dhambi. Kama hutaki kubadilika sasa hivi, kama hutaki kutubu sasa hivi, subiri matokeo ya hiyo dhambi. Kwa hiyo sasa, kama tunasema kila siku tunazungumza kwa habari ya utakatifu, kwa habari ya watu kubadilika, kuacha uovu, kuacha dhambi zao, lakini unakuta pastors hawa hao badala wa kusapoti, badala wa kuunge mkono kwenye swala la utakatifu, eti unakuta wanakutukana. Au hii ina maana gani? Kwa hiyo mimi nataka niwatie moyo watumishi wa Mungu wote ambao mnaihubiri kweli ya neno la Mungu, tuendelee kuliandaa kanisa la Mungu, tuendelee kuliandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo, kwa sababu hii kazi tuliopewa na Mungu sio yetu sisi. Mungu amewekeza ndani yetu. Ipo siku tutamwona kutoa hesabu, kila mtu ataenda kutoa maelezo. Dada yangu, vaa vizuri kanisani. Unapokuja kwenye nyumba ya Mungu, vaa vizuri, stiri mwili wako, stiri maungo yako, vaa vizuri, vaa vizuri. Watumishi wa Mungu, tuwaambie watu ukweli, utakatifu, tuwaambie watu kwa habari ya utakatifu, kwa habari ya ondoleo la dhambi. Mtu uliyeanguka kiroho, uliyerudi nyuma kiroho, ndugu yangu, na ninakutia moyo, hebu inuka, endelea na safari. Ndio maana Yesu mwenyewe alisema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Maana yake bado chance ipo, chance ipo. Kwa nini hutaki kuinuka? Kwa hiyo ule moto wa jehanamu ni mbaya sana. Hebu tumpende Mungu, hebu tujitoe, tuambie watu ukweli, tuwahubirie watu ukweli, tusichukue tu sadaka zao afu tuambie ukweli. Tutaonekana ni wachungaji wapumbavu, tutaonekana ni watumishi wapumbavu, tutaonekana ni wachungaji wapumbavu ikiwa tu tunachukua sadaka za watu na hatuwaambii ukweli na hatuwahubirii wala kuambia ukweli. Tutaonekana ni wajinga sana na wapumbavu mbele za Mungu. Tunachukua sadaka lakini hatuambii watu kweli ya neno la Mungu, hatuambii watu, hatuwajengee watu uhusiano wa karibu na Mungu. Tusiwahubirie tu, tuwaweke karibu na Mungu. Watu wanakimbilia miujiza. Sasa miujiza Hata wewe mwenyewe unaweza ukamwomba Mungu shida zako na akazimaliza. Ni vile ni uvivu wa kuomba, ni uvivu wa watu kumtafuta Mungu. Kwa hiyo nawasihi sana watakatifu wa Mungu, hebu tuwe karibu na Mungu ili siku ile tukatoe hesabu ambayo itamridhisha Mungu. Sio siku tuenda kuulizwa, tunaulizwa vitu ambavyo tuliambiwa tukavifanye afu hatujafanya. Tumeambiwa tukafanya mataifa kwa wanafunzi, mpaka sasa hivi tumewafanya wangapi? Mpaka sasa hivi ukijipiga mahesabu umewafanya wangapi? Au mataifa kwa wanafunzi umewafanya wangapi mpaka sasa hivi? Hebu jitathmini wewe, jichunguze mwenyewe, jihoji, jihoji, sikilize roho yako, msikilize Roho Mtakatifu anakuambia nini, jichuje wewe mwenyewe. Maana Biblia imesema kwamba kanisa takatifu la Mungu lisilo na mawaa ndio utakaoingia mbinguni, na watakaoingia katika ule mji ni ambao mavazi yao yameoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo utakaso ndio msingi mkuu wa Kristo. Injili iletao ondoleo la dhambi, injili ya toba ndio msingi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo leo hii tunaweza kuambia watu vitu ambavyo havipo kabisa. Watu wamefarakanishwa, watu wamedanganywa, wamegombanishwa na manabii kwa sababu tu ya kuambiwa vitu vya uongo. Tuambie watu ukweli. Kwa hiyo mimi nipo hapa kuambia ukweli kwamba utakatifu ndio msingi mkuu wa unyakuo na kuingia mbinguni. Bila huo tu, neno lenyewe limesema pasipo utakatifu hakuna mtu atakayemuona Mungu. Tutakuwaje watakatifu? Kwa neno la Kristo na kwa damu ya Kristo.